Ni kama swala hili ambalo linaendelea hapa la bandari. Mwananchi kitu ambacho amekwisha aminishwa, kaaminishwa kwa uongo tu. Na mara nyingi kwenye issue ya bandari mimi naifananisha na kama ingekuwa ni kwenye uzazi, basi nafananisha na X na Y katika reproduction, kwamba X inasimama badala ya uongo, Y inasimama badala ya kweli. X inakimbia sana na inakufa haraka, ndio uongo. Y inakwenda taratibu na inachelewa sana kufika na inaishi kwa muda mrefu, ndio ukweli. Kwa hiyo kwenye hii issue uongo umekimbia. Umekimbia kwa haraka, lakini utakufa kwa haraka. Ukweli unakuja taratibu sana. Sasa wapo watu wanasema, sasa nyinyi ilibidi muwaelimishe watu kwanza. Yaani sisi ratiba yetu ya kuelimisha watu iwe yani ihamulishwe na uongo. Yaani kwa sababu pana uongo hapa, sasa tunasema tunaanza leo kuelimisha watu. Haya ni mambo ambayo mtakuja kuyaona wenyewe. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani pia mkaeleze umma kwamba masuala haya hayako hivyo yalivyo. Mimi I wish mjifunze vizuri sana. I wish. Mimi sio mtaalamu wa mambo ya bandari, lakini I wish. Labda nikuulizeni swali kwa mfano nyinyi wataalamu. Mtaalamu mmoja hapa kwa mfano nimchukue mweka hazina. Eti mweka hazina. Pale bandarini tuna gats ngapi? Very good. Hilo ndio jibu. Huyu ni mweka hazina, huyu ni msomi sio msomi? Hapo anajua bandari hajui? Hajui bandari. Mmeelewa mpaka hapo? Sijui kama mnanielewa. Sasa kinachotokea ni mtu ambaye ana elimu sifuri anazinuka kwamba anaijua bandari. Si mnanielewa? Anasema bandari imeuzwa. Kivipi bandari imeuzwa? Ili uweze kuuza kitu si lazima uwe na hati. Je, hati imeandikwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili ndio iweze kuuzwa? Kwa hiyo ndugu zanguni, ukienda pale bandarini pana gats 12. Pana gats za aina kubwa mbili. Pana gats ya KOJ ambayo ni Kurasini Oil Jet number 1 na number 2, na pana gati nyingine ya mooring ambayo meli ndio zina park kwa ajili ya mizigo mingine. Na hapo hapo ni kwamba bado pia tuna kitu kingine ambacho kinaitwa out anchorage, ambayo ndio yale mameli makubwa mnayaona yako nje kabisa ya bahari kama mnayaona kule. Yale mameli yale kwa nini yanapaki pale? Ni kwa sababu parking za meli ili ziweze kupaki kushushua mizigo yao ni chache. Si mnaelewa mpaka hapo? Lakini jambo la pili, vifaa vinavyotumika kupakua na kupakilia mizigo, hata kama parking zilikuwa ni nyingi, vifaa pia ni vichache. Si mnaelewa mpaka hapo ndugu zangu? Kifaa cha kwanza kinaitwa ship to shore, lakini kifaa kingine ni kile huwa mnaona kama nini ile inayotoa kwenye meli kuleta nchi kavu. Pale sisi hivyo vifaa vyote viwili, hiyo SSG tunayo mbili na hiyo nyingine nazo tunazo mbili, ambazo kwa uwezo wa bandari yetu zinahitajika 50 50, na sisi moja inauzwa si chini ya bilioni karibu 40 mpaka 30. Maana ili nchi iweze kuwa navyo hivyo vifaa vyote, tunahitaji tusimamishe vitu vyote katika nchi, tushughulikie bandari tu. Sasa hiyo kudelay huko kunakochukua karibu siku 5 mpaka siku 8 meli haijashushiwa mzigo wake, inatumia dola 20,000 mpaka dola 45,000 kwa siku. Mtu wa meli hana tatizo, anamdai shipping agent aweze kuilipa hiyo fedha yake. Shipping agent hana shida, anapandisha kidogo kwa mlaji wa mwisho. Mwisho wa siku hii kofia badala ya kuipata hapa kwa shilingi 1,000, kwa mfumo huu uliopo utaipata kwa 3,500. Kwa sababu 2,000 zimeongezeka kama sehemu ya gharama ya uendeshaji wa meli kabla haijashusha mzigo wake.
Mwaka 2017 serikali ilikopa fedha kwa ajili ya kuongeza kina cha bahari kutoka mita 8 mpaka 14.5, kwa ajili ya kuongeza mlango wa kuingilia meli, kwa ajili ya kuboresha gati namba 1 mpaka namba 7, kwa ajili ya kununua hivyo vifaa nilivyovisema viwili. Lakini mpaka hapo bado hali haijawa katika ushindani. Kwa miaka 22 mwekezaji mkubwa aliyekuwepo pale ni TICTS. TICTS amewekeza pale kwa miaka karibu 18, mwaka 2017 mkataba wake uliisha, wakamuongezea kidogo. Sasa kinachotokea kwa location yetu sisi kama taifa, sisi tuko kwenye geographical location nzuri sana. Waswahili wanasema kwenye kilengeo. Ukienda kwenye nchi ambazo ni landlocked countries hapa tuna save almost 7 countries. Sasa tumekwenda mpaka Zimbabwe. Lakini ukiangalia Zimbabwe anaweza kawa saved kirahisi zaidi na bandari ya South Africa. Lakini pia nchi kama za Burundi na nchi kama zingine na zenyewe zinaweza kawa saved na nchi ya Kenya. Lakini sisi ndio the shortest route kwenda kwenye nchi nyingine yoyote ile kuanzia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa kinachotokea, mizigo tu kwa mwaka mmoja ambayo inapaswa isafirishwe hapa na ifike hapa ni tani milioni 70. Lakini mpaka jana kwa mwaka huu mizigo ambayo tumeweza ni tani milioni 19 na laki tano. Tani milioni 50 zinaenda. Mzigo wa Kongo peke yake ni tani milioni 10. Lakini mpaka jana tumefanikiwa kuship mzigo wake na kutoa tani milioni 2 na laki tisa tu. Tani milioni 7 na laki moja zinaelekea wapi? Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais akasema, hebu jifunzeni kwanza muone. Tunahitaji bandari hii iwe na tija. Sasa huyu mwenzetu wa TICTS aliyekuwa amewekeza hapa, tunadhani labda tubadilishe mtu mwingine mwenye nguvu. Sasa wakati yuko TICTS hatukusema nchi imeuzwa. Na TICTS hajaiweka Rais Samia. Jamani, TICTS imewekwa na nani? Imewekwa ipo kwenye utawala gani? Toka enzi za nani? Lakini wakati huo hatukusema kwamba nchi imeuzwa. Leo hii sasa tunasema uwezo huu hatuwezi kushindana. Na leo hii lazima kuna kitu kinaitwa end to end port operation system ambayo wenzetu wanachokifanya kama watu wa Dubai, Dubai Port, wanachokifanya wenzetu, wanauchukua mzigo, wanaupakia, wanaupakua, wanausindikiza mpaka pale unapostahili kufika. Sisi kwetu hapa leo mzigo ukifika, kwanza umecheleweshwa, lakini mbili, ukiamua kuupeleka Kongo unafika Tunduma unakaa siku 20. Huyu mtu ataendelea kuhudumiwa na bandari ya Dar es Salaam? Atakimbilia bandari ambazo nadhani kwanza zinaweza zikawa ni rahisi zaidi. Lakini kwa sababu hamna teknolojia, pesa ya uendeshaji inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo maana maushuru pia na yenyewe yanakuwa makubwa hapa bandarini kwa sababu ya hayo magharama makubwa ya uendeshaji kutokana na mifumo ambayo ni traditional operation ya port. Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais akaona hapana, hebu jifunzeni. Hata mkienda hapa wapi Ubelgiji, mtakuta kuna watu wa SPA, I mean SPA ambao ni Port Authority ya Singapore iko pale. Mtaona wenzetu wengine wa Dubai wako pale. Mtaona wenzetu wa MCA wa makontena wako pale wana operate. Hii ni system za kawaida sana. Sasa nyinyi wenzangu madiwani na